Naanza na gazeti Mtanzania Fikra Nipo katika ukurasa wake wa mbele naandika ni mabadiliko, Magufuli ampeleka Maswi TRA, Majenerali JWTZ wapewa wizara nyeti. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Rais Dr. John Magufuli amemteua katibu tawala mkoa wa Manyara Eliakim Maswi kuwa kaimu naibu kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA na kutengua uteuzi aliyekuwa anashikilia wadhifa huo Lusekelo Mwaseba ambaye atapangiwa kazi nyingine. Kabla ya uteuzi huo, Maswi alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, lakini alisimamishwa kutokana na tuhuma za uchotaji wa fedha katika akaunti ya Tegeta Escrow kabla ya kusafishwa na tume iliyoundwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete na kuteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Manyara. Vilio vurugu Dar, wananchi wapambana na polisi kupinga bomoa bomoa ni habari nyingine katika ukurasa mbele. Inasema vilio na vurugu vimetawala jijini Dar es Salaam jana wakati wa uwekaji wa alama za X katika nyumba zilizojengwa katika maeneo ya bonde la mto Msimbazi, ambapo wananchi walipambana na jeshi la polisi. Askari polisi walilazimika kutumia risasi za moto, mabomu ya machozi pamoja na magari ya maji ya kuwasha ili kuwatawanya wananchi waliokuwa wakipinga kuwekewa alama hizo katika nyumba zao. Serikali yapeleka shilingi bilioni 18 za elimu ni habari katika ukurasa wa pili. Inasema serikali imepanga kupeleka shilingi bilioni 18.77 kila mwezi kwa ajili ya kugharamia elimu bure kuanzia Januari mwakani. Waziri Mkuu anusa ufisadi wa mamilioni ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku mbili kwa katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Mhandisi John Nduguru kukamilisha uchunguzi na kumpatia taarifa ya maandishi juu ya tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma unahusisha uuzwaji wa jengo la Kigodeko na viwanja 12 vya manispaa ya Kigoma Ujiji ambao unadaiwa kukiuka taratibu. Profesa Lipumba asema Dr. Shein anataka wabara waandamane ni habari katika ukurasa wa 3. Inasema alikuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameibua maswali kwa rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein na kusema kiongozi huyo anahujumu juhudi za Rais Dr. John Magufuli za kutekeleza sera za kujenga uchumi wa viwanda na kupambana na rushwa. Watumishi wawili Dodoma wasimamishwa kazi ni habari nyingine. Inasema serikali imewasimamisha kazi maofisa biashara wawili wa mkoa wa Dodoma kutokana na kuchelewesha utoaji wa leseni za biashara. Mgonjwa wa Magufuli agoma kutoka hospitali ni habari katika kurasa za ndani. Inasema mgonjwa Chacha Makenge aliyelipiwa gharama za matibabu na Rais Dr. John Magufuli ili atibiwe katika taasisi ya tiba na mifupa ya Fahamu Moi amegoma kuondoka hospitalini hapo baada ya matibabu yake kukamilika. Serikali ya waweka kikangoni Tigo ni habari katika kurasa za ndani. Na gazeti Nipashe laandika hatutasahau, hatimaye siku 365 za mwaka 2015 zinafikia tamati leo, huku Watanzania wakiachwa na kumbukumbu za mchuano mkali wa Rais Magufuli na Lowassa katika uchaguzi mkuu. Habari hii inapatikana kurasa za ndani. TCRA yatahadharisha kushamili utapeli kupitia ujumbe wa simu ni habari nyingine. Inasema mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imewatahadharisha wananchi kuwa makini na ujumbe wanaotumiwa katika simu zao na kutakiwa kutuma fedha bila ya kuwa na uhakika, hata kama namba zilizotumika kutuma ujumbe huo wanazifahamu. Upelelezi wa kwama kesi ya vigogo wa TRA ni habari nyingine. Inasema kesi inayokabili vigogo wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA na ya uhujumu uchumi kwa madai ya kuhusika na upotevu wa makontena 329 na ukwepaji wa ushuru wa zaidi ya shilingi bilioni 80 imeahirishwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutokana na kutokamilika kwa upelelezi. Mama mwanae kortini wakidaiwa kuwa mwanafunzi ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Inasema washtakiwa watatu wakiwemo mama na mwanae wamepandishwa kizimbani kwa makosa manne likiwemo la kuwa mwanafunzi na kutoa taarifa za uongo kwa msajili wa ndoa. Wawili mbaroni mauaji ya milionea tajiri mtoto Moshi ni habari nyingine katika ukurasa wa 3. Lakini mwalimu adaiwa kubaka watoto watano kwa zamu. Ni watoto watano wenye umri kati ya miaka 11 na 13 wanasoma na kutunzwa katika kituo cha jeshi la wokovu jijini Dar es Salaam. Wamefanyia ukatili na mwalimu wao wa darasa baada ya kuwabaka kwa zamu. Tukio hilo lililogubikwa na utata limetokea kwenye kati tofauti kuanzia Oktoba 18 hadi Oktoba 27 mwaka huu. Watendaji TRL RACO wapewa changamoto usafiri wa reli ni habari nyingine. Lakini Majaliwa wapa siku 3 wakimbizi wa DRC Burundi wasalimishe silaha.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 3 kwa wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Burundi waliopo kambi ya Nyarugusu wilayani Kasulu na Nduta wilayani Kibondo mkoa wa Kigoma kusalimisha silaha zao katika vituo vya polisi vilivyopo katika kambi hizo. Na kamata gazeti Jambo Leo sauti ya Jamii laandika Magufuli afumua makatibu wakuu, aingiza vifaa vipya kufanikisha hapa kazi tu, wengi wa zamani waachwa, Masu ya hamia TRA, maliasili apewa mwanajeshi kuisimamia kwa makini. Mabomu ya rindima da wananchi wa Goma nyumba zao kuwekewa alama X ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele. Na kuhusiana na Magufuli afumua makatibu wakuu, ni Rais Dr. John Magufuli ametangaza safu mpya makatibu wakuu pamoja na manaibu wao, ikiwa ni siku chache baada ya kutangaza baraza la mawaziri. Majina ya makatibu hao yalitangazwa Ikulu Dar es Salaam jana na Rais Magufuli na kusema katibu mkuu kiongozi anabakia Balozi Ombeni Sefue, katibu mkuu Ikulu Peter Ilomo, ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Dr. Laurean Ndumbaro, mkurugenzi manispaa ya Kigoma Matatani ni habari nyingine. Lakini raia 26 wa kigeni wakamatwa Iringa. Ni jeshi la polisi mkoa wa Iringa limewakamata wahamiaji haramu 26 kutoka Ethiopia, huku mmoja kati yao akifariki dunia wakati akipatiwa matibabu kutokana na njaa. Serikali yatakiwa kusimamia sera ni habari nyingine. Inasema chama cha ACT Wazalendo kimeitaka serikali kuhakikisha inasimamia sera na sheria ya usafi ili liendane na kiwango cha ukuaji na ongezeko la watu katika miji yote nchini. Na kamata gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele laandika Magufuli ateua makatibu wakuu, kampuni tano za simu zatozwa faini ya mamilioni ni miongoni mwa habari katika ukurasa wa mbele. Lakini bilioni 19 kutolewa shuleni kila mwezi ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele. Lipumba asifu mafanikio ya JK. Ni mwenyekiti mstaafu wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesifu mafanikio ya kidiplomasia na kiuchumi yaliyofikiwa na uongozi wa awamu ya nne wa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Majaliwa anusa ufisadi Kigoma ni habari nyingine, lakini pia naandika ihakikishwe hatui dampo la ajira. Ni chama cha wafanyakazi wa viwanda, biashara, taasisi za fedha na huduma za ushauri TUICO kimeitaka serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba Tanzania haiwi dampo la ajira la watu wasiokuwa na utaalamu kutoka nje. Walemavu waomba kuingizwa kwenye bima ya afya. Ni shirikisho la watu wenye ulemavu Tanzania SHIVYAWATA wameomba watu wenye ulemavu waingizwe kwenye huduma ya bima ya afya ili waweze kupata matibabu kwa kutumia kadi za bima, jambo ambalo litawasaidia walemavu kupata huduma hiyo muhimu. 71 mbaroni kwa tuhuma za uhalifu. Ni jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema limekamata watu 71, silaha nne na dawa za kulevya katika operesheni ya mwisho wa mwaka. Serikali yaahidi kutomwonea mfanyabiashara yoyote ni habari katika ukurasa wa tano. Inasema serikali imesema haina nia ya kuonea wafanyabiashara, lakini ikaonya itachukua hatua kali za kisheria kwa mawakala wa forodha wasio waaminifu na watakaokiuka taratibu. Kinondoni kujenga sekondari sita wiki ijayo. Ni wilaya ya Kinondoni imeazimia wiki ijayo kuanza kujenga shule sita za sekondari katika kata zote ambazo hazina sekondari. Kwa upande wa gazeti Majira laandika Magufuli awateua makatibu wakuu ni pamoja na manaibu wamesheheni maprofesa, madaktari. Eliakim Maswi ateuliwa kuwa kaimu kamishna wa TRA, lakini daki imenuka alama za X kizaazani. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele. Serikali yatuma salamu kwa mawakala wa forodha ni habari nyingine, lakini dati yaonya madereva wazembe, zikiwa zimebakia siku chache kabla ya mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT kuanza jijini Dar es Salaam. Baadhi ya madereva wasio makini wameanza kuharibu miundombinu ya mradi huo unaosubiriwa kwa hamu na wakazi wa jiji hilo.